Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali mpya, kazi mpya kwa siku nyingine tena. Yes. Bana, anaongea hapa si mwingine ni yule yule dalali wenu, Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea au daktari. Jina la daktari mmenipatia nyinyi, Daktari Hakwea Hakwea. Kazi mpya, mali mpya, nakuletea nyumba hii hapa, nyumba ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala. Naongea nikiwa Maji Matitu, kata ya Mianzini. Maji Matitu, kata ya Mianzini, ndipo inapopatikana nyumba hii hapa. Nyumba kali kabisa, nyumba ni nzuri kabisa, nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri kama unavyoona. Huu ni mtaa ambao unatoka moja kwa moja, mtaa hapa unaotoka moja kwa moja, mda wangu kichana na hapo. Huu ni mtaa unatoka moja kwa moja majirani. Nyumba hii hapa kama unavyoona, hii nyumba naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 110 pesa za Tanzania. Kwa thamani ya shilingi milioni 110 pesa za Tanzania. Ni nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Niko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani ukapate kuona vizuri, mdau wangu. Asante. Anaongea hapa si mwingine ni yule yule dalali wako, Dalali Hakwea Hakwea, dalali makini kabisa, dalali nambari moja nchini Tanzania, dalali nambari moja nchini Tanzania. Na kuletea nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa, nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, vyumba viwili ni master, chumba kimoja ni cha kawaida. Nyumba ina jacuzzi la kuogea, nyumba ina jacuzzi la kuogea na security fence. Nyumba ina kisima cha maji na sim tanki kama unavyoona. Nyumba hii hapa, hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala. Hapa ni kata ya Mianzini, kata Mianzini ndipo inapopatikana nyumba hii. Naongea nikiwa niko Maji Matitu. Nyumba kali kabisa kama unavyoona mda wangu. Dokumenti zinazosoma nyumbani ni dokumenti za serikali ya mtaa, dokumenti za mauziano. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 450 square. Square mita 450 square. Upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Hawa ni majirani ambao unaona wametuzunguka katika nyumba yetu hii hapa, majirani hapa ambao umeona. Hawa ni majirani ambao wazuri kabisa, nyumba imezungukwa na majirani wazuri mda wangu. Yaani nyumba ilipokaa sio mahali pabaya, ni nyumba imekaa mahala pazuri kabisa, imezungukwa na majirani ambao ni wazuri kabisa. Inaletwa kwako na Dalali Hakwea Hakwea. Hakwea anapatikana pale Facebook, anapatikana pale Instagram, anapatikana pale TikTok, anapatikana pale YouTube channel. Hawa mazingira majirani kama unavyoona. Haya ni mazingira majirani kama unavyoona, majirani safi kabisa mda wangu. Nyumba hiyo hapo. Mazingira majirani mda wangu. Majirani wazuri kabisa. Huu ni mtaa wetu ambao unauona, mtaa unaotoka. Nimekwambia nyumba inapatikana Maji Matitu, kata Mianzini, kutoka stendi ya mwendokasi sio mbali, kutoka stendi zinapoishia gari sio mbali. Nyumba ni nzuri kabisa kama unavyoona majirani hapa. Hii hapa nyumba safi kabisa mda wangu. Nyumba ya kisasa, sio nyumba kuiacha. Kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani, mwenyewe ana shida na pesa. Huu ndo mtaa kama unavyoona, hao ni majirani. Nyumba ambayo tunaikusudia ndio hiyo hapo, nyumba yetu tutakwenda kuiona. Mazingira mazuri kabisa. Inapatikana pale TikTok, Facebook, Instagram na channel ya YouTube. Tunaingia ndani ya nyumba sasa ukapate kuona mda wangu. Tunaingia ndani ya nyumba sasa ukapate kuona nyumba ambayo tunaiuza ambayo inatangazwa leo ndio hii hapa mda wangu. Hapa nimeshaingia ndani. Ingia ndani hapa katika nyumba yetu ambayo tunaiuza, tukiwa tuko mazingira ya ndani, tunaambatana na namba zetu za simu. Nyumba hii hapa kama unavyoona, nimekuja siku ya neema kabisa, siku ya mvua. Hii hapa nyumba ya kisasa kabisa. Hii paving yenyewe ni paving ya kibabe, sio zile paving block zenu mnazozizoea zoea. Hii paving block tu ni ya kibabe. Jamaa amejenga nyumba yake moja kali sana hii nyumba hii, na mwenyewe anauza kwa sababu ana shida na pesa. Ni ameanzia milioni 110, mazungumzo mezani. Njoo kague nyumba, ukutane na mwenye mali, mkae chini mbageni. Bei elekezi niliyopewa na muhusika ni milioni 110, mazungumzo mezani kati ya mnunuzi na muuzaji. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Mianzini. Naongea nikiwa niko Maji Matitu. Nyumba kali kabisa, nyumba ya kijanja hapa mda wangu. Umeona nyumba hiyo? Space yake unaweza ukapaki gari tatu zisizopungua.
Ule ni mlango wa uani kama unavyoona, ukienda pale ukiingia pale unatokea jikoni. Kisima hichi hapa, njoo kisima hichi hapa hichi mda wangu. Hichi hapa ni kisima kama unavyoona. Na pale ni juu pale unaweza ukaweka kiturubai kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kula hewa. Nitapanda juu baadaye nitakuonesha. Tuizunguke ndani kwanza. Kisima chetu hichi hapa hichi, hii ni si kama unavyoona. Hii ni nani ya chemba. Kwa tunazunguka tunaambatana na namba za simu. Namba zetu za simu ni 0765 50 70 40, 0765 50 70 40, 0713 96 62 96. Nimetokea kule, nyumba ina AC kila kitu. Nimetokea kule, yani kila chumba na AC. Umeona kuna AC ile pale, kuna AC hapa hii, kuna AC nyingine ile pale. AC ziko tatu, vyumba vitatu, AC tatu. Kuna AC ya dining room. Nimetokea kule, sasa hivi nakuja hapa. Namba ya Airtel ni 0787 96 62 96. Nyumba hii hapa hii kama unavyoiona mda wangu. Nyumba safi kabisa. Mazingira yetu ni mazuri. Nimekuja siku ya mvua, siku ya neema kabisa, ni kama unavyoona. Mazingira safi. Mlango ule pale ni mlango wa kutokea uani. Mlango wa kutokea uani kama unavyoona hapo. Kitu unaweza ukaweka gym hapa kwa ajili ya mazoezi, ila kaka kwa ajili ya nani, kwa nguo. Ukija hapa chini choo chetu cha nje. Choo chetu cha nje cha hapa kama unavyoona mda wangu, choo safi kabisa. Mazingira ni mazuri mda wangu. Nyumba ni ya kisasa kabisa, nyumba kali, nyumba ya kijanja. Kwa thamani ya shilingi milioni 110, mazungumzo mezani. Pindi pale utakapokuja kukagua nyumba, kumbuka kuonana na daktari. Daktari Hakwea Hakwea ni shilingi 30,000 kuja kukagua nyumba. Juu hapo kuna sim tanki kama unavyoona. Yaani nakuonesha kila kitu, ina maana hata kupiga simu unakuwa tayari umeshajiridhisha kwa kila kitu. Kuonana na daktari Hakwea Hakwea kuja kukagua nyumba ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Nyumba kali kabisa hii hapa. Kumbuka bei utakayokubaliana na mwenye mali mtakavyouziana, kuna 5% utatoa wewe mnunuzi kumpa dalali Hakwea Hakwea. Bei ambayo mtakayokuwa mmekubaliana wewe na tajiri yako anayekuuzia nyumba. Kumbuka utatoa 5% kumpa dalali Hakwea Hakwea. Na kwenda kupanda juu pale ukapate kuona. Napanda juu hapo ukapate kuona, kisha baadaye ndo tuingie ndani. Juu hapa ni barazani kama unavyoona kibaraza hichi hapa. Hii nyumba imejengwa, hii ina thamani sana ni. Kama unavyoona nyumba hii hapa, hii nyumba kali kabisa mjadala wangu, nyumba ina mazingira mazuri kabisa, ni mazingira safi kabisa bila shida ya aina yoyote. Sasa napanda juu hapo kapate kuona. Panda juu kigorofani. Unaweza ukafika hapa ukaangalia majirani. Majirani bado naelekea juu, kuna ngazi nyingine zinakwenda juu. Nimeshafika juu kabisa kileleni hapa. Naangalia majirani kwa pembeni, naangalia majirani kwa chini kabisa. Kama unavyoona. Nyumba kali kabisa. Tumeshamaliza mazingira ya juu, tunashuka chini ya mda wangu. Asante. Sasa hapa naingia ndani. Hapa ni sitting room. Yani washasha mataa. Washasha mataa. Sitting room hapa kama unavyoonekana. Sitting room kubwa kabisa mda wangu, ya kisasa tena ya kibabe. Sitting room kubwa ya kisasa ya kibabe. Nyumba ina feni, ina feni mbili sitting room, ina AC, yani hapa swala la joto ni swala la bahati mbaya kabisa. Swala la joto ni swala la bahati mbaya. Hii hapa sio nyumba ya kuacha, nyumba kali kabisa mdau wangu. Kwa thamani ya shilingi milioni 110, mazungumzo mezani. Mwenyewe ana shida na fedha, mwenyewe ana shida na fedha. Hapa nipo dining kubwa kabisa kama unavyoona mdau wangu. Hii hapa, hii sio ya kuacha, yani bado sijafika katika vyumba mdau wangu. Nyumba ni kali. Hapa niliposimama ni dining, kule ni sitting room inaonekana. Umeona, hata nikija nikisimama huku Nikisimama huku ina maana kule ile kule ni dining. Kuna wale ambao wanapenda vitu vizuri waje wachukue nyumba hii hapa. Twenzetu jikoni sasa. Hapa ni jikoni kama unavyoona. Jiko kubwa kabisa, jiko zuri kabisa mdau wangu. Jiko safi kabisa ni kama unavyoona. Jiko kubwa, chakula kinatoka jikoni kinakwenda pale dining. Dalali wako Hakwea Hakwea, dalali makini sana. Daktari dalali Hakwea Hakwea. Jina langu lilikuwa ni Dalali Hakwea Hakwea, ila mmenibatiza jina la daktari Dalali Hakwea Hakwea. Jiko safi kama unavyoona, store yetu hii hapa ya kuhifadhia vyakula na mambo mengineyo. Hii hapa ni store kama unavyoona. Hakuna ambacho nakificha. Kila kitu utakiona na kila kitu nakuonesha. Hapa niko ndani store. Yaani hata ukipiga simu na hata ukija kukagua hutokuja kuona utofauti. Unachokiona kwenye video ndicho utakachokiona. Tunatoka hapa tunaelekea kwenye corridor hii hapa. Haya, tuko katika corridor kama unavyoona. Mambo mazuri kabisa ni mdau wangu. Mambo ni mazuri. Nenda pale TikTok andika jina Dalali Hakwea Hakwea, can follow pale, nitakufollow back. Nenda pale Instagram pale kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, can follow, nitakufollow back. Nenda pale channel YouTube ka subscribe, uwe mtu wa kwanza kabisa kukutana na video zangu. Nitakushukuru sana. Bana, hapa nimeingia nimekutana na chumba kimoja master amazing fulani yani. Hii ni master kibabe, master kubwa sana. Hii ni master bana, master kibabe. Hii ni master kibabe, master moja nzuri sana mda wangu kama unavyoona. Niko chumbani hapa master. Da, taa inawashwa wapi tena maskini ya Mungu. Nataka kuingia ushamba bure, anishemeje mwenyewe kaka nje. Haya. Hapa niko kwenye chumba master kama unavyoona mda wangu. Hizi taa zitakuwa zinawashwa kwa remote jamani, au shamba wangu. Haya. Twenzetu master huku chooni kwake anakokoga. Anakokoga mwenyewe baada. Haya, angalia mambo hayo. Jacuzzi lo hapo, angalia mambo, jacuzzi lo hapo. Mambo hayo. Kuna stanchi hapo, unakoga hapo, maji yanakumwagikia, tunapiga mswaki hapa. Mambo mengine yanaendelea. Jamaa amejenga, ni soma siara, amejenga vizuri sana nyumba yake. Yaani anauza kwa ajili mwenyewe binafsi, ana shida zake binafsi. Unajichagulia maji moto, maji baridi. Ukoge maji ya moto, ukoge maji ya baridi. Mambo. Chooni tu ni hapo unaweza kuweka chakula na ukala. Unaweza ukalala hata usingizi. Yaani ingekuwa mabusu zetu za kibongo zina manukato pako kama hapa chooni ingekuwa bora sana. Yaani hapo unalala chooni kabisa na unafly, una relax. Yaani upati shida na siku zinaongezeka, wala huwahi kufa, utachelewa kufa. Tunatoka katika chumba master muhusika. IC kama unavyoona taa za kijanja hizo hapo hizo. Tunatoka zetu hapa. Kama tulivyopita kwenye corridor hapa, tunakuja hapa. Hii ni corridor. Nikipita corridor inakuja nakutana tena na sitting room na dining yake hapa. Nakuja moja kwa moja hapa. Hapa kona. Hapa pana kiza hapa, taa zake sijui taa zake vipi hapa? Haya, naingia katika chumba hichi huku. Chumba hichi hapa hichi kama unavyoona. Hii ni master ya mtoto, ina AC vile vile. Chumba master ya mtoto ina AC. Kwa thamani ya shilingi milioni 110, mazungumzo mezani. Video ni ndefu, video ina takribani dakika 14 itafika 15. Wewe unaona video zangu ni ndefu, wewe si mnunuzi. Mnunuzi haoni video yangu kama ni ndefu. Bando lako litakuwa ni la kimaskini hilo. Umeona mazingira ya choo, chumba cha mtoto hicho, mazingira mazuri kabisa. Mazingira ni yako poa kabisa. Bei utakayokubaliana na mwenye mali basi utatoa 5% kumpa dalali Hakwea Hakwea. Service charge shilingi 30,000 kuja kuonana na dalali Hakwea Hakwea, daktari Hakwea Hakwea. Choo cha public ya ndani hii hapa. Kuna ya nje tumeiona kule, hii hapa ni ya ndani. Public toilet kama unavyoona ya ndani, maji moto, maji baridi vile vile, kazi ni kwako. Njoo wakague nyumba upambane na mwenye mali.
Mkae meza moja. Tumeshaangalia vyumba viwili, tunakwenda katika chumba cha tatu. Tunakwenda katika chumba cha tatu ambacho ni hichi hapa, chumba chetu cha tatu kama unavyoona. Chumba kina feni ya kisasa kabisa, unaiwasha kwa kutumia remote. Taa zake ni nzuri kabisa, chumba kimekamilika, kiko vizuri kabisa, ambacho ni chumba single. Mpaka hapa naweza nikasema video yangu itakuwa imekamilika. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Endeleeni kunifuatilia, endeleeni kumfuatilia Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale channel YouTube ziko mbili, nenda ka subscribe pale uwe wa kwanza kujipatia video zangu nzuri, ujipatie kupata bidhaa zangu nzuri za nyumba ninazozitangaza. Hususani nimedili katika vyumba, nimedili katika nyumba. Nimedili sana katika nyumba. Nenda pale kani subscribe uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Nenda pale TikTok, nenda kani follow pale, nitakufollow back uwe wa kwanza kuona video zangu na biashara zangu ninazoziposti, ninazozitangaza. Nenda pale channel ya nenda pale YouTube na nenda pale Instagram kani follow, kani follow back, kani follow, nitakufollow back, uendelee kuona bidhaa zangu. One love, nawapenda, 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 nawapendelea. Mungu atawalipa, sina cha kuwalipa. Dalali Hakwea Hakwea, one love, nawapenda, goodbye. Asante. Asanteni.